إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله أن نكون من أصحاب النار. فأوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. Watukufu wa Islamu, na kusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala bila kusahau nafsi yangu. Ndugu zanguni, katika Qur'ani tukufu Allah subhanahu wa ta'ala kateremsha aya nyingi, kateremsha Qur'ani kulingana na matukio ya zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, matukio ambayo ima yanakuja kwa njia wayasalunaka, kwa njia hizo, au yanakuja kwa ukuu ahadi sahaba fi shay'in ma, kwamba mmoja katika maswahaba ameanguka katika jambo fulani au kalifanya, basi Allah subhanahu wa ta'ala huwa anateremsha aya. Na hivyo hivyo wakati mwingine akiteremsha aya kwa ajili ya kuwafundisha tu wanadamu jambo fulani, hata kama hakujatokea sababu ya kushuka aya hizo kwa wakati huo. Na zile aya zinaposhuka, ndugu zanguni, haina maana kwamba basi zitaishia kwa yule ambaye aya ile ndio sababu ya yeye kushuka, ndio sababu ya hizo aya kushuka, bali zinatanabahisha Waislamu wote, japokuwa aliyetenda jambo ni mtu mmoja, lakini huwa Allah subhanahu wa ta'ala anawatanabahisha wanadamu, na inakuwa ni nuru kutoka kwa Allah na mafundisho. Kama tukiangalia katika tukio la ifku, kusingiziwa kwa Aisha, Allah subhanahu wa ta'ala miongoni mwa aya alizoteremsha, ile jambo ni jambo zito sana, lakini anasema msidhani ya kuwa ni shari kwenu, bali ni kheri kwenu jambo lile, pamoja na kwamba ni jambo ambalo lilitingisha umma, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema msidhani kwamba jambo hilo ni shari kwenu, bali ni kheri kwenu. Hivyo hivyo na matukio mengi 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 mengi, aya zile bado zinaendelea kutumika mpaka siku ya Kiyama, na kuna nyingine zimeshuka hasa kwa ajili ya makafiri, kuna ambazo zimeshuka kwa ajili ya Uislamu, na zile ambazo zimeshuka kwa ajili ya makafiri pia zaendelea kutumika katika ulimwengu na katika maisha ya wanadamu. Kila linapotokea tukio kama lile, watu hutumia ya zile, na hizo hizo za Waislamu pia hivyo hivyo. Na wakati mwingine hizo za makafiri hutumika kuwatahadharisha Waislamu kwamba wasiende katika njia hiyo ambao makafiri wamepita. Hivyo hivyo mpaka siku ya Kiyama.
Na Allah subhanahu wa ta'ala huwa ameturehemu kwa kuteremsha kitabu cha Qur'ani na kumleta Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni rehema kwetu sisi. Maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakifurahia sana pale inapokuja onyo, pengine ametenda jambo la makosa, ikaja aya au hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ikamtanabahisha, huwa anafurahi sana. Ndio unakuta kuna msemo kwamba salafu salih walikuwa wakitanabahishwa na mtu huyo, mtu anakuwa ni kipenzi chao. Ilikuwa mmoja akimtanabahisha mwingine, basi huyu humfanya huyu ni kipenzi chake, maana amemtakia kheri. Lakini sisi sasa hivi yule anayekutanabahisha ndio adui yako, unamchukia. Kwa nini akaniambia hivi? Bali inaweza kusomwa aya pahali popote hivi ukakuta aya ile imenigusa au imekugusa, ikawa ndio mwanzo wa uadui kati ya mtu na mtu. Bana, ile imesomwa kwa ajili yangu ile. Sasa wewe hutaki aya isomwe kwa ajili yako, wakati wewe ni mwanadamu unafanya makosa kila siku. Aya ikikugusa ni kwamba unamshukuru Allah kwamba mimi nimepata onyo kutoka kwa Allah, nimetanabahishwa. Na hii inafaa tujijenge katika hali hiyo sana, pale mtu anapokuta imetolewa aya, hata kama anajua yeye ndio kafanya tukio lile, lakini maadamu jina lake halijatajwa, basi huwa ni anawaidhika nayo. Na ilikuwa shani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au daabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, taratibu zake, pale anapoona jambo limefanyika kwa mmoja katika maswahaba, huwa hana tabia ya kumshambulia mtu na kumtaja jina, bali hutaja kwa sighatul jam'i, ma qaumun au ma balu aqwamun, ma balu qaumin, ubaya ulioje wa watu alladhina fa'alu kadha wa kadha, ambao wamefanya hivi na hivi, ili ienee kwa Waislamu wote. Ndio lengo, isitokee mtu akapanda mimbari au akatoa aya akamwelekezea mtu na kidole kwamba hasa wewe. Hapana, hii hatuna dawa ya namna hiyo, bali sisi wote tuna mapungufu na hakuna mtu ambaye atajiita kwamba mimi ni mtu niliyekamilika na ni bora, bali mtu akiwa na dhana hiyo hata moyoni mwake tu kwamba mimi nimekamilika, mimi ni taqi, basi mtu huyo, hiyo inaitwa ujubu, na ndio mwanzo anaangamia. Atakuwa amejidhania dhana mbaya sana kutokana na ubinadamu wake, kwa sababu hakuna aliyekamilika isipokuwa Allah. Sasa mtu isimpitie katika moyo kwamba kwa nini mimi nimesemwa kitu fulani au aya fulani imesemwa nikaguswa mimi, kwani mimi nina tatizo gani? Wewe umekosa tatizo gani? Hakuna mtu ambaye yuko sawa. Watu wote wanahitaji nasaha, kukumbushana, bora ziende katika utaratibu unaotakiwa, zisivunje taratibu ya da'wa. Ndugu zanguni, Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake kitukufu anasema, tunajua aya hii iko katika Suratu Fussilat, Suratu Fussilat ambayo ni aya 33 kama unataka kurejea. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allahi wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Je, kweli kuna mtu yeyote ambaye ni mbora wa maneno kuliko yule ambaye anawalingania watu katika dini ya Allah? Waman ahsanu qawlan, ni nani ambaye ana kauli nzuri zaidi, kauli bora zaidi ya kuisema, mimman daa ila Allahi, kuliko yule anayesimama akawalingania watu katika dini ya Allah. Waqala, na akasema, innani minal muslimin, mimi ninayewalingania na mimi ninajisalimisha kwa Allah, nimejisalimisha kwa Allah kwa jambo hili na ninawalingania katika jambo hili. Hakuna mtu ambaye atapata kazi yoyote bora hapa ulimwenguni kama kazi hiyo. Hiyo ndio kazi ambayo watakiwa tujivunie nayo. Hakuna mtu ambaye atakuwa na kazi nzuri kama kazi hiyo. Ndio kazi ambayo wanadamu ukijikuta huko katika kazi hiyo, basi jisikie raha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amenipendelea. Man yuridu Allahu bihi khairan yufaqihuhu fi ddin, Yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala kampendelea kheri humfundisha dini, humfundisha dini. Na ukishajua dini, da'wa ni wajibu. Ukishakuwa umejua dini, yani kwa maana umejua una ilmu, hata kama ilmu hiyo ni kidogo, kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, balighu anni walau aya, hadithi ya Bukhari hiyo, nifikishieni mimi kwa watu hata kama ni aya moja. Kwa maana nyingine, kufanya da'wa, kufikisha ujumbe kwa watu, kwa mtu ambaye amekuwa na ilmu ya aya moja au mbili au tatu au hadithi mbili tatu, amezijua kiusahihi, jambo la kufikisha ni wajibu kwako, sio ihsani kwa yoyote kwamba unamfanyia ihsani mtu, ni wajibu kwako. Usipolifanya kwa hali yoyote ile, basi wewe una dhima kubwa mbele ya Allah usipofanya kazi hiyo, baada ya kwamba umejua. Usipofanya una dhima kubwa mbele ya Allah popote ulipo. Sio lazima ufanyie Dar es Salaam au Lushoto au wapi au ukaweke muhadhara au uwe mwalimu unafundisha. Maadamu wewe umeshajua ile aya, ni wajibu kwako kuifikisha. Ni amri, ni amri ya Allah, ni amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mtu ambaye aweza kulipwa hapa duniani ujira wenye kufanana na kazi hata ya kufikisha aya moja, hakuna. Wala mtu asije akajivunia kwamba namlipa fulani mshahara wa kufanya da'wa au wa kufundisha. Hakuna kitu kama hicho. Na huyo anayefundisha itakapokuwa akili yake imelala kwamba mimi ninalipwa ndio maana nafanya kazi fulani na sifanyi kazi fulani kwa sababu silipwi katika kazi hii, huyo arudi nyuma ajirekebishe. Akajiweka mtu kwamba mimi ninalipwa mshahara ndio maana nafanya kazi hii. Kweli mshahara unaopewa, unaweza kupewa mshahara wa kufundisha aya moja? Kuna mtu anaweza kufundisha hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akapewa ujira wa kutosha? Hakuna kitu kama hicho. Mtu atakayefahamu hivyo ajue hayo mafuhumu hataa, ni ufahamu ambao ni wa makosa. Bali kila anayefanya kazi hii ataraji kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hata kama utapewa milioni 5 kwa mwezi bado hujalipwa, na ukilala katika mshahara huo utakuwa umepata hasara ya hali ya juu, kwa sababu nani mwanadamu ambaye anaweza kumlipa yoyote katika kazi hii? Hakuna. Kwa hiyo ndugu zanguni, hii ni wajibu kwa kila aliyejua, hata kama ni aya moja, hata kama ni aya moja. Ukiacha kazi hii utakuwa wewe umepotea. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, in ahsantum ahsantum li anfusikum, ikiwa mnafanya wema, mnafanya wema kwa ajili ya nafsi zenu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema in ahsantum, ikiwa nyinyi mnafanya jambo zuri, basi ahsantum li anfusikum, mnalifanya kwa ajili ya nafsi zenu. Wa in asatum falaha, ikiwa mtafanya kinyume cha hivyo, basi ni kwa ajili pia ya nafsi yako. Kazi ya dawa ni kazi ambayo ina thawabu kubwa sana. Unapoifanya unafanya kwa ajili ya nafsi yako. Nimeshazungumza habari ya kulipwa. Unapoifanya unafanya kwa ajili ya nafsi yako, sio kwa ajili ya kwamba utalipwa na fulani. Hii nia ya namna hiyo tuiondoshe, au sio nia ya kwamba mimi ninapokwenda nitakuwa mmefanya hisani kwa watu fulani mkienda kufanya dawa, au mkienda kufanya dawa nitakuwa mmeonekana mimi nitasifiwa kwamba huyu bwana ana bidii, anaacha kazi zake anakwenda kufanya dawa. Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe katika ria za namna hiyo. Tunamuomba Allahumma ja'alna minal mukhlisin, hususan fi da'wa. Allah atupe ikhlasi katika kazi hii Kwamba tuifanye kwa ajili ya kutaraji radhi za Allah na malipo kutoka kwake. Hatutaraji kutoka kwa mtu yoyote malipo, hatutaraji, twataraji kutoka kwa Allah. Kwa hiyo tuishi vizuri katika hali ya kupeana, kila mmoja ampe mwenzake haki yake, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kulipwa katika kazi hii. Hakuna mtu ambaye anaweza kulipwa. Kwa hali hiyo basi, Allah subhanahu wa ta'ala alisema katika kipindi hicho na anaendelea kusema kutokana na aya ambazo zipo ndani ya Qur'ani. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, mmemwamini Allah na mmemwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam na imani nyingine zilizobaki. Man yartadda minkum an dinihi, yule ambaye atarudi nyuma miongoni mwenu akaondoka katika dini yake, khalisan, ile uhalisia hasa, akatoka katika Uislamu akaenda katika Uyahudi au Unaswara au katika dini nyingine zozote, akatoka katika Uislamu akaingia katika dini hizo, inaitwa kurtadi. Atakayetoka katika dini hiyo akaenda katika dini nyingine zisizokuwa dini ya Kiislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema fasawfa ya'ti Allahu, basi hivi karibuni ataleta Allah subhanahu wa ta'ala biqaumin, kuwaleta watu ambao yuhibbuhum au yuhibbuhum, wanampenda Allah subhanahu, anawapenda Allah subhanahu wa ta'ala. Yuhibbuhum, Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda watu hao. Halafu wayuhibbunahu, na hao watu wanampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Si hivyo tu, yani wana mapenzi ya kupambana kuisimamisha dini yake wao. Halafu Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda. Anaendelea Allah subhanahu wa ta'ala anasema adhillatun 'ala almu'minin, watu hao ruhamaun bainahum, ni wenye kujidhalilisha, kujilainisha na ni wenye mapenzi makubwa na Waislamu wenzao. Kuna watu wanafanya dawa au kuna watu hufanya mambo mbele ya muumini mwenzake, mbele ya Muislamu anakuwa mkali zaidi. Akifika kwa kafiri asiyekuwa Muislamu anakuwa mpole, anaregea, anakwenda kinyume cha aya. Allah subhanahu wa ta'ala anasema Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffari ruhama'u bainahum. Muhammad ni mjumbe wa Allah na wale ambao wako pamoja naye ashidda'u 'ala al-kuffari, mbele wenye kupinga dini ya Allah, huyo mtu anakuwa mkali, hana mchezo, hachekicheki mbele ya kufikisha ujumbe wa Allah, hana ile tadahunu kwamba anawapakapaka mafuta, anaeleza ile haki kwa njia nzuri. Maana kuna mtu unaweza kukuta anafikisha ujumbe kwa watu wasiokuwa Waislamu, anapindisha pindisha, unaona pengine kutokana na kwamba anapata maslahi kule, au ni ndugu yake, au ni rafiki yake, au ni mtu mwenye cheo, akaona nikisema jambo ule ukweli vile ulivyo, huyu atanichukia, akajilainisha. Lakini akafika kwa ndugu yake Muislamu, akateleza na jambo kidogo, akatafuta aya zote zenye kuhusiana na jambo hilo, ndiyo zitafute mfikishie ili iwe nzuri, lakini anafikisha katika hali ya chuki na ghadhabu za hali ya juu. Na wakati Allah subhanahu wa ta'ala anasema ruhamau bainahum, ni wapole kati yao, wanahurumiana. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema adhillatin ala almu'minin, hawa watu ambao Allah atawaleta ni wapole kwa waumini, aizzatin ala alkafirin, na ni wakali kwa makafiri. Yujahiduna fi sabilillahi, Wanasimama kidete kupigania dini ya Allah, bidii zao zote wanaziweka katika dini ya Allah, wanajitahidi kikweli kweli katika kila sekta, kama ni kufundisha, kama ni dawa, kama ni mambo yoyote yaliyohusu dini, anasimama kwa ile nia safi na kutoa jasho yake na bidii yake yote, na hathamini mambo mengine yaliyo kinyume cha hivyo anayafanya. Lazima utafute riziki na vitu kama hivyo, lakini la dini ya Allah lazima liwe mbele kuliko yote, lazima liwe mbele. Yujahiduna fi sabilillah, wanapigania dini ya Allah. Wala yakhafuna laumatan laim, wala hawaogopi lawama za wenye kulaumu. Anafanya haki, haogopi lawama za mwenye kulaumu. Dhalika fadlullahi yutihi man yashau, hiyo ni fadhila ya Allah, ni ziada ya Allah anampa amtakaye. Wallahu wasi'un alim. Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye mapana katika kila jambo, na pia ni alimun, ni mjuzi. Ndugu zanguni, hii aya haiwezi kupita kando ya mtu yoyote. Hii ilishuka katika zama ambazo kuna watu wamefanya uvivu na da'wa, ikawa hawaipi haki yake Uislamu kwa ujumla, na inaendelea mpaka leo. Mimi nikiondoka hapa, najipigia mfano mimi nikajifanya niondoke hapa kutokana na maudhi ya mmoja katika sisi, nikasema sifanyi, naondoka. Kama niyo hutuba si hutubu, naondoka. Hebu fikiria wakati huo, wewe unapoondoka wamwachia nani? Huu wajibu unamwachia nani? Unamwachia nani wajibu huu? Wamsusia Allah kwamba kazi yako hiyo sifanyi, au wamsusia yule aliyekuwa ukitegemea kwamba atakulipa? Usipate shida. Allah subhanahu wa ta'ala ni ghaniyun, yeye ni mkwasi, hahitaji kwa yoyote. Waqala Musa, Musa anasema kuambia Banu Israili, in takfuru antum wa man fil ardi jami'an fa inna Allaha la ghaniyun, ikiwa nyinyi nyote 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 mtakufuru, nyinyi Banu Israili, nyinyi, anawaambia Musa wakati huo Banu Israili, ikiwa mtakufuru nyote, mumkufuru Mwenyezi Mungu kama ule kafiri mmoja mkubwa sana, mumshirikishe kwa hali zote, nyinyi Banu Israili na wote walio katika ardhi, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni tajiri, yeye ni mtukufu tu kabla hujasimama wewe. Anaabudiwa na viumbe ambao hatuwajui sisi, na ibada yetu vyovyote itakavyokuwa haimpandishi chochote, na dawa yako na kazi yako na Uislamu wako vyovyote itakavyokuwa haumfikishi popote wala haumzidishi utukufu. Ni mtukufu tangu zama. Wewe unamdhania Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ana wewe tu, akate na tufunge sisi wote tuondoke hapa katika msikiti huu. Wallahi Allah ataleta watu wabora zaidi kuliko sisi ambao watafanya kazi hii. Twende tukafanye tunayofanya huko, kama tunaona dunia imetukolea sana, au tunaona twamnufaisha mtu fulani tukifanya dawa, twendeni tuache hii kazi. Lakini fasbiru au fatarabasu, msubiri mbele ya Allah mtafanya nini. Kwa hiyo ndugu zanguni, mtu yoyote asijione kwamba yeye akiondoka katika dawa, sio msikiti huu tu, pahali pengine popote, asije akajisikia kwamba mimi sifanyi. Ondoka tuone kwamba dawa itasimama. Haiondoki, haisimami. Iwe ni mimi, iwe ni ustadhi, iwe ni yoyote katika sisi. Wallahi nikiondoka hata leo, Allah ataleta mbora zaidi kuliko mimi mara alfu. Halafu niangalie, je, kati ya mimi na Allah ni nani apata hasara?
Hasara inakuja kwako. Huu ni wajibu wako, lazima ufanye kwa hali yoyote. Hizi posho tunazotoa tunapeana si chochote, si lolote. Mtu anaishi katika mshahara wa nani? Anaweza kuishi katika mshahara wa 150,000 au 200,000? Ni nani? We mwenyewe matumizi yako kwa mwezi hayafiki hata nusu kwa pesa hiyo. Wewe ujivunie useme kwa vile ninalipa basi huyu mimi namlipa, au wewe unaelipwa ujione kwamba mimi ninalipwa, nafanya kazi hii kwa kulipwa. Hawa watu wawili wote watakuwa wamepotea, wote wafaa kujirekebisha. Hakuna mtu anaweza kumlipa mtu katika dawa, hakuna. Wala haijakatazwa mtu kutoa posho kumpa mtu mwingine, sababu unamzuia angalau apate kitu cha kumsaidia, lakini hakimtoshelezi ndugu zanguni. Kwa hiyo hii ni kazi ya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ni ghaniyun anil alamin, yeye si mhitaji kwetu, bali sisi ndio tunamhitaji. Kwa hiyo tukiacha hii kazi, Allah subhanahu wa ta'ala atawaleta watu ambao anawapenda yeye na wanampenda Allah pia. Watu hao watakuwa ni wabora zaidi kati yao, kwamba wana huruma na waumini na watakuwa ni wenye misimamo mizuri mbele ya watu wasioamini, na wataifanya kazi hii ya Allah bila kujali fulani anasema nini. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia maswahaba ambapo ametuambia sisi kumwambia tu Ali radhiallahu anhu, Ali, ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala atamuongoza mtu mmoja kupitia juhudi yako wewe, umetoka ukaenda pale kwenda kufanya dawa, au umesimama ukaeleza jambo la Allah, mtu akaongoka, ni bora kwako kuliko ngamia wekundu. Ndio ngamia waliokuwa na thamani zaidi, ndio vipando vilivyokuwa na thamani zaidi. Usije ukalinganisha na V8 sijui au gari gani leo, kwamba eti ukimuongoza mtu mmoja, Allah akamuongoza mtu mmoja kupitia kwako, kwamba utapata thawabu sawa na ukilipwa gari kubwa sana ile ambayo unaijua. Haiwezi kulingana. Mtu mmoja kuongoka kwa ajili yako ni jambo zito sana. Sasa ikiwa wewe unajua kwamba hili ni jambo zito, wategemea ulipwe na nani hapa duniani? Unapoamua kwamba sitafanya dawa, unategemea ulipwe na nani? Ndio maana nikasema haya mambo yanatuenea sisi wote, hakuna mtu ambaye anaweza kujitoa katika haya. Wewe hujui hata aya moja au hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, umeifikisha vipi? Na je, unapoifikisha wataka ulipwe na nani? Ni wajibu wako. Ukishajua ni wajibu kwako kufanya, lazima ufanye. Kwa hiyo ndugu zanguni, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika aya nyingine kwamba man ihtada fa innama yahtadi linafsihi wa man dhalla fa innama yadhillu alaiha wala taziru waziratun wizra ukhra. Mwenye kuongoka kwa hakika si vinginevyo anaongoka kwa ajili ya nafsi yake, na yule ambaye atapotea, hakika mtu huyo si vinginevyo bali anapoteza nafsi yake, kwa sababu wala taziru waziratun wizra ukhra. Ndio wale watu wa sasa hivi wasema kila mmoja atabeba mzigo wake. Hakuna mtu ambaye atabeba mzigo wa mwingine. Sasa ukifanya da'wa unaitwa umeongoka. Umeongoka kwa sababu unafuata mwongozo wa Allah, maamrisho yake, na unafuata mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa utafanya kazi hii, wewe unaitwa umeongoka. Ukiepuka kwa sababu ya aina yoyote, unaitwa umepotea. Sasa unapopotea, usije ukafikiri hayo madhambi ya kupotea kwako na kuacha wajibu yatabebwa na yoyote. Hakuna, utabeba wewe mwenyewe. Kuna siku moja nilizungumza nikasema kila mmoja aone kama hii da'wa au hii dini ndio kabebeshwa kichwani mwake.
Kwamba ni wajibu wake, lazima aifanye, lazima aifanye. Akiacha ameacha wajibu wake. Muda wa kuwa anajua aya moja, mbili, tatu, lazima afanye. Usipofanya, subiri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, utakuwa na kesi kubwa. Aqulu qawli hadha wallahu a'lam. Innal hamdalillah ahmaduhu ta'ala wa nusalli wa nusallimu ala rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Wa usi nafsi wa iyyakum bitaqwallahi ta'ala faqad faza almuttaqun. Ndugu zanguni watukufu wa Islamu, katika kuendelea kunasihiana, narudi katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema, balighu anni walau aya, nifikishieni mimi, nisaidieni kufikisha hata kama ni aya moja. Ndugu zanguni, hili ni jambo la wajibu kwa kila mtu. Muda wa kuwa una aya unaijua kisa kwa usahihi wake, yatakiwa ifikishe kwa watu. Jitahidi mpaka waifahamu kupitia wewe, mtu aongoke kupitia ile aya uliyofundisha wewe, kwa maana alikuwa ni Muislamu lakini alikuwa na makosa kutokana na ubinadamu au na ujahili au kusahau, ukaja ukamkumbusha na ukakaa kweli kweli kumfundisha ile aya, unakuwa umetimiza amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba umefikisha wewe, umefanya wajibu wako. Usipofanya hivyo utakuwa umedhulumu nafsi yako, kwa sababu unapoacha wajibu unakuwa umedhulumu nafsi yako. Unapoacha jambo ambalo ni amri umekuwa umedhulumu nafsi yako. Sasa itategemea umeidhulumu kiwango gani, kwa sababu viwango vya dhulma viko tofauti. Sasa inatakiwa sisi tuazimie kikweli kweli, na yule ambaye pengine hajahifadhi chochote katika kitabu cha Allah na katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wajibu wa kufikisha kwa mdomo unamuondokea kwa sababu hajui. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala ametufundisha katika Qur'ani pale Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basira ana wa man ittaba'ani. Sema ewe Muhammad kuambia kwamba hii mimi ndio njia yangu, huu Uislamu na da'wa ndio njia yangu, na waita watu katika dini ya Allah kwa kutumia ujuzi wa kitabu na hikma, mimi pamoja na wanaonifuata wote watakiwa kupita njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kila mmoja kiasi cha uwezo wake, maadamu yeye ni mfuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, afanye da'wa lakini kwa ilmu. Kama hujabahatika kupata ilmu, una mali, bado una wajibu. Allah subhanahu wa ta'ala ni aya ngapi amezieleza katika Qur'ani kwamba watu waipiganie dini yake kwa mali zao na nafsi zao? Aya nyingi sana. Kwa hiyo yule ambaye hajapata ilmu, hajahifadhi baadhi ya au aya hata moja au hadithi, basi haina maana kwamba hana chochote. Ana mali, atoe mali yake Kusaidia kazi hii ifanyike. Hakuna namna yoyote ya kuiepuka. Usipotoa wewe, pengine unaweza kuona ni maneno tu ya maustadhi hawa wanazungumza, lakini wallahi usipofanya hivyo, wewe subiri mbele ya Allah, utaona hali itakavyokuwa. Yauma la yanfa'u malun wala banun, siku ambayo sasa hiyo mali hiyo haisaidii chochote, wala watoto ulionao hawasaidii, haihitajiki tena. Illa man atallaha biqalbin salim, isipokuwa yule ambaye amefika mbele ya Allah kwa moyo ambao uko salama. Moyo utakuwaje salama itakapokuwa kuna majukumu wajibati ambayo wewe umebebeshwa halafu hukuyatimiza? Huwezi kuwa salama, huwezi kuwa salama. Kwa hiyo pata dhiki ya aina yoyote utakayoipata, hata udharauliwe, utukanwe, urudi nyuma kama watu walivyozoea, huna maendeleo. Allah subhanahu wa ta'ala aone kwamba una maendeleo ya kutimiza wajibu wako kulingana na uwezo wako. Nasema hivyo kwa sababu hususan maduati na mashekhe na maustadhi ni watu ambao wanatazamwa katika jamii kwamba ni watu wa nyuma sana, hali zao ni ngumu, pengine kwa sababu wanalazimiana sana na kutaka kutimiza ule wajibu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa, kama kwamba yani wamejiponza kwa jamii kwa ajili ya kuhifadhi ilmu. Sasa pale wanapojitahidi kutimiza ule wajibu wa kufikisha, jamii inachukulia kwamba hawa ni ardhalun nas, ndio watu wa chini, ndio watu wa chini. Kwa hiyo hili lisituchoshe sisi maduati wenye kufanya kazi hii. Sasa usia wangu kwa sisi ambao tunaanza kuingia katika njia hii ya dawa na ilmu, tuwe na upole, tuwe na ustahamilivu, tuwe na unyenyekevu, hususan mbele ya wale ambao wanatuelekeza njia ile. Tuwe na upole, tuchunge maneno yetu tunayozungumza mbele yao, na pia hata kama sio mbele ya maulama, hata mbele ya mtu mwenye kukuzidi umri au aliye chini ya umri wako au aliye sawa naye, chunga maneno yako unayozungumza. Wewe unachukuliwa ni kudwa, ni kioo. Wewe unapokuwa umebeba dhima ya ilmu japokuwa ya kadhaa, halafu maneno yako siku zote ni maneno mabaya, hayafai, huwezi kunufaisha mtu na ilmu yako. Sheikh Uthaymeen rahimahullah alipokuwa akitoa muhadhara akasema, watu wengi ilmu masha Allah na dini masha Allah, lakini akhlaq wamechelewa sana katika akhlaq. Mtu anaweza kuwa amehifadhi ilmu, anajua dini, lakini nenda kaangalia akhlaqi yake. Akhlaki kwa maana tabia, anakuwa na tabia mbaya. Akapiga mfano akasema, tuchukulie kuna wanafunzi wawili, kila mmoja ana ilmu sawa na mwenzake, pengine na umri sawa na mwenzake, lakini mmoja ana tabia nzuri na mwingine ana tabia mbaya. Akauliza, je, yule ambaye watu wataathirika na kupenda kusikiliza maneno yake kati ya hao watu wawili ni upi? Bila shaka ni yule ambaye ana tabia nzuri, una muamala mzuri na watu, yale maingiliano yako na watu ni mazuri. Almuslim man salima almuslimuna min yadihi au min lisanihi wa yadihi, ni yule ambaye Muislamu ni yule ambaye wanasalimika, wanakuwa na amani ndugu zake Waislamu kutokana na ulimi wake hautumii vibaya kwao na mkono wake pia hautumii vibaya kwao. Lakini itakapokuwa wewe ulimi wako kazi yako siku zote ni wenye kuudhi watu, Mtu analala anafikiria maneno yako kila siku kwa jinsi yalivyokuwa mabaya. Huwezi kumwathiri mtu katika dawa, bali utakuta wewe watu wanakubughudhi hata kama una ilmu. Kwa nini wasikubughudhi? Kutokana na kushikamana na haki. Mtu aseme yule mtu ana ilmu bwana nzuri, lakini bwana mdomo wake unanuka kama shimo la choo. Kuna watu wako hivyo, hawaathiri watu kutokana na ulimi wao na ana ilmu. Kwa hiyo sisi ambao tuanza kuingia katika njia hii tuchunge sana hali hiyo, na kamwe usijaribu miongoni mwa mambo yatakayokufanikisha wewe katika dawa yako na katika ilmu yako, usidharau waliokutangulia. Hiki ndio kilichotupelekea mpaka tumefika hii hali tuliyokuwa nayo hata hasa Tanzania. Vijana waliotoka kusoma juzi hawajaingia hata katika viwanja vya dawa, bali wengine wako darasani bado, tayari anakuja anamsema tena kwa lugha mbaya ya matusi mtu ambaye yuko juu yake, kasoma zamani maskini, kafanya kazi ya dawa, kajua matatizo ya dawa ya aina zote. Hakuna mwanadamu asiyokuwa na mapungufu. Umekuta mapungufu yake, kwa nini utumie lugha mbaya kumsema na kumfedhehesha mbele za watu? Usitumie lugha nzuri. Ndio tumefikia daraja hiyo, ndio maana unakuta ni vurugu, sio dawa. Kwa hiyo sisi tunaoingia, tunaoanza sasa kutoa mguu, maana ndio tuanza kutoa mguu kama mtoto anavyoanza kutembea. Wewe waanza kutoa mguu tu katika ilmu, tayari unaanza kusema maneno mabaya juu ya watu waliokutangulia katika ilmu, katika dawa. Huwezi kufaulu hata ufanyeje, huwezi kufaulu. Kuwa mnyenyekevu, utapata ilmu vizuri. Lakini unakaa na shekhe wako na ustadhi wako, wewe unakuwa kama ndio shekhe. Anasema neno moja, umesema maneno 10. Hakuna utaratibu wa namna hiyo. Anataka kuelezwa kitu, ushamtangulia. Hata kama unaijua hiyo haya, subiri. Akiitwa ni ustadhi au ni mwalimu au ni shekhe, kuna mambo mengi amebeba ambayo wewe hujayapata. Fanya subira, utapata mengi, utapata mengi. Allah subhanahu wa ta'ala alimsifu Al-Khidhiri mbele ya Musa, baada ya Musa kusema, alipoulizwa, alipokuwa akizungumza maneno mazito ya Taurati na ilmu. Je, kweli kuna mtu ambaye ana ilmu katika ulimwengu kuliko wewe, anayejua zaidi kuliko wewe? Akajiona kwa vile ndiye nabii mwenye Taurati, mwenye ilmu, akasema hakuna. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, nina mja wangu ambaye nimempa ilmu kutoka kwangu, wala si ulul azmi kama wewe aliyebebeshwa kitabu, ana ilmu kuliko wewe. Musa akashangaa na kutamani kumuona. Alikwenda mpaka akakutana naye na akafeli. Sallallahu alayhi wasallam, akafeli. Ni Allah anatueleza. Kamuuliza maswali, aliambiwa ikiwa utatangulizana na mimi wataka kusoma kwangu, fala tasalni an shay'in, usiniulize lolote mpaka mimi mwenyewe nitakueleza. Akamwambia bwana, sawa, nitajitahidi, nitakuwa hivyo, hakuna neno. Wakaondoka. Jambo la kwanza tu mwalimu wake kulifanya, Musa anashtuka, anamuuliza, anamwambia, sishakuambia wewe kwamba huwezi kuandamana na mimi? Ilmu yako uliyokuwa nayo ni ya Taurati ndio, lakini mimi nimepewa ilmu kubwa zaidi kuliko wewe, nishakuambia huwezi. Ah, nisamehe bwana, usinichukulie kutokana na kusahau kwangu, wala usinipe wakati mgumu katika ilmu yangu kuitafuta. Wakaondoka. Kafanya jambo lingine, Musa akashtuka zaidi, kamuuliza, wewe unafanya jambo hili, umesifiwa kwamba ni mtu mcha Mungu na ilmu, wafanya hivi? Mwambia, nishakuambia wewe huwezi kuandamana na mimi. Akajifunga mwenyewe akamwambia, bwana, nikikuuliza tena baada ya hapa, basi iwe ndio mwisho wa mimi na wewe, mimi kuwa mwanafunzi wako. Akajiwekea target akijua kwamba atavumilia. Akaona jambo ambalo limezidi yale lenye kugusa hata nafsi yake, ikabidi aseme, amuulize, ungefanya hivi? Akamwambia sishakuwa, asema sasa huu ndio mwisho. Hata hakumwambia tena, ameshakwambia huu ndio mwisho. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema lau Musa angevumilia tungejua mengi zaidi kutoka kwa shekhe wake ambaye ni Al-Khidhiri. Kwa hiyo kuna tunatakiwa kuwa wanyenyekevu katika ilmu. Unapokuwa mbele ya watu, angalia ushike adabu. Kuna adabu za mwanafunzi.
Usiwe na pupa. Unaanza kuingia katika njia, usiwe na pupa, utafahamu tu, utafika kiwango ambacho ni kizuri. Hakuna mtu aliyefikia kiwango katika sisi wote, bado tuko katika njia hiyo ya kutafuta, lakini watu huzidiana. Unapokuwa wewe waanza, kuna aliyekutangulia, mpe heshima yake na kuwa na unyenyekevu na adabu mbele yake, utajua mengi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa aqimis salah.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي.